William Ruto alituambia Uhuru is the bad guy wakati Uhuru alikuwa president. Kila kitu ilikuwa mbaya, alikuwa na blame on Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta akatupatia Linda Mama, William Ruto alikuwa anaipinga anasema ni mbaya. Uhuru Kenyatta akaleta BBI, William Ruto akapinga akasema ni mbaya. Uhuru Kenyatta akalipia watoto school fees ya TVET, William Ruto akapinga akasema ni mbaya. Uhuru Kenyatta akatengeneza barabara expressway, William Ruto akaamka asubuhi akapinga akasema ni mbaya. Uhuru Kenyatta akakuja akatengeneza, what do you call it, hiyo the port of Mombasa akai-expand such that inaweza hold more freights. William Ruto akapinga akasema ni mbaya. Uhuru Kenyatta akaanzisha the Dongo Kundu Industrial Park, William Ruto akapinga akasema ni mbaya. Uhuru Kenyatta akajenga Mama Ngina Drive yenye na face the ocean, William Ruto alipinga akasema ni mbaya. Uhuru Kenyatta akakuja kujenga Kenol Marua Road, William Ruto alikuwa anapinga akasema ni mbaya. Uhuru Kenyatta akakuja akajenga Southern Bypass, Eastern Bypass, Western Bypass na South na Northern Bypass. William Ruto akapinga akasema ni mbaya. Uhuru Kenyatta akakuja akajenga KU Referral Hospital, William Ruto akapinga akasema ni mbaya. Uhuru Kenyatta akajenga Huduma Centers across the country ndio watu wapate services karibu na kwao. William Ruto akapinga akasema ni mbaya. Uhuru Kenyatta akakuja akasema watu wa Arror na Kimwarer wapate maji through the Arror and Kimwarer Dam. William Ruto akapinga akasema ni mbaya. Uhuru Kenyatta akaenda akaangalia watu wa Bomet akataka kuwajengea dam inaitwa Boston Dam. William Ruto akapinga akasema ni mbaya. Uhuru Kenyatta akaenda kujengea watu wa Kisumu, Nandi County na zile kaunti ziko karibu hapo pia akaenda kuwajengea Soin Dam. William Ruto akapinga akasema ni mbaya. Uhuru Kenyatta akaenda kujengea watu wa Ukambani Thwake Dam. William Ruto akapinga akasema ni mbaya. Uhuru Kenyatta akajengea watu SGR, William Ruto akapinga akasema ni mbaya. Uhuru Kenyatta akakuja akatengeneza kitu inaitangwa affordable housing bila kukucharge tax, kukulipisha pesa yote, yeye mwenyewe anajenga na pesa serikali, alikuwa anajua kwa anatoa pesa. William Ruto akapinga akasema ni mbaya. Uhuru Kenyatta akaambia William Ruto, si uache kutangatanga, ukuje tufanye kazi, tujenge nchi. William Ruto akasema Uhuru Kenyatta anamsikilia wivu, anataka kumuulia watoto wake. Hiyo vitu yote tuliwitness. Uhuru Kenyatta was the president of Kenya, William Ruto was the deputy president of Kenya. Saizi Uhuru Kenyatta akakuja mpaka akaambia watu wa Mlima Kenya, William Ruto is not a good leader. William Ruto akakuja kwa watu wa Mlima Kenya akasema Uhuru Kenyatta wakati nilikuwa namsaidia hakuwa anasema hivyo, saizi ndiye anasema hivyo. Uhuru Kenyatta, Raila Odinga akaambia, akaadvise hadi Uhuru Kenyatta, William Ruto hata akishinda usimpatie uongozi. Uhuru Kenyatta mwenyewe kwa heshima yake na taadhima, uchaguzi ukafanyika. Uhuru Kenyatta did not support William Ruto. Alijua from the word go William Ruto is not a good leader. Aka-advise watu, akatembea across the country, akakuja Mount Kenya mpaka akawaongelesha Kikuyu, akawaambia vile mtalia huyu jamaa akishika kiti ya president. Akaenda Ukambani akaongea na watu, akaenda Nyanza akaongea na watu, akaenda Coast Region akaongea na watu, akaenda Rift Valley kwa William Ruto backyard akaongea na watu. People did not listen, and you know the majority when it comes to voting are the Kalenjins and the Kikuyus. Hawakusikiza. Nchi mzima kwingine kote from Northeastern, Western, Nyanza, Masailand, Coast Region, Northeastern walisikiza ujumbe wa Uhuru Kenyatta because he was like a lonely man speaking in the jungle. Wakamsikiza, wakapigia Raila kura. Lakini wengine na vierere yao hawakumsikiza. So today again William Ruto want us to listen to him. We stop listening to Uhuru Kenyatta voice. Uhuru Kenyatta has come back again, warning Kenyans against this regime. Amewaambia ile vitu mzuri yote Moi alifanya, Kenyatta alifanya, Uhuru alifanya, Kibaki alifanya, William Ruto ametupilia mbali, anafanya sarakasi. Kazi ni kupora na kuharibu mali ya umma. That message of Uhuru Kenyatta should be taken seriously. Na Uhuru Kenyatta aongee hiyo ati kwa sababu anataka kutafuta uongozi aende kwa jamii fulani. That's a lie. Uhuru Kenyatta is speaking because he can see where the country is headed. He was born in State House. He has been there in State House. He has been a minister of finance in this country, planning for everything. He has He has been a deputy prime minister in this country. He became a president for 10 years. He is seeing what all of us cannot see. Whatever Uhuru Kenyatta is seeing, even William Ruto as a current president cannot see. Because Uhuru Kenyatta ni mtu amekuwa pale for 10 years. He has been in politics for the longest time. He has interacted with Jomo Kenyatta, his father. He interacted with Mzee Daniel Toroitich arap Moi. He interacted with Mwai Kibaki. He has interacted with himself as president. And he has also interacted with William Ruto during the KANU days and as his deputy president. He knows what he is saying. So William Ruto, mwache machungu, mwache kutukana Uhuru Kenyatta. Mlimtukana akiwa president. Saizi mnataka kumtukana akiwa raia kama sisi. Hatutaruhusu hiyo mchezo. We will defend Uhuru Kenyatta. We will listen to his voice and we are telling the united opposition, if you want to make it to the president, sikizeni Uhuru Kenyatta. Because we know Uhuru Kenyatta anytime atatoa Raila Odinga kwa William Ruto. Anytime atamtoa. And be prepared. Candidate 2027, be prepared. Be prepared for anything that Uhuru will tell us, because Uhuru is a man who has seen it all. Wacha na William Ruto ni vinyangarika. Kuna kitu anaweza tuambie sisi. Hiyo kelele wanapiga ni kwa sababu wanajua Uhuru is speaking the truth. Kama kuna kitu serikali ya William Ruto inachukia ni ukweli. Na saa hizi serikali ya Uhuru inazungumza ukweli na hawataki kusikia huo ukweli. And the people of Mount Kenya, you have two bulls. You have Uhuru Kenyatta and you have Rigathi Gachagua. They are not fighting. I have not seen Uhuru fighting Rigathi Gachagua. I have not seen Rigathi fighting Uhuru Kenyatta. Let us listen to them. Wote wanasema Kasongo lazima aende. Wakae chini, waelewane, watuambie Kasongo ataenda kwa njia gani. Wakisema ni njia ya Matiang'i, sisi tutafuata. Wakisema ni njia ya Kalonzo Musyoka, sisi tutafuata. Wakisema ni njia ya Raila Amolo Odinga, sisi tutafuata. Wakisema ni njia ya Rigathi Gachagua, sisi tutafuata. Bora William Ruto ameenda nyumbani, because he is the problem. You cannot tell us that Uhuru Kenyatta is a problem, Raila Odinga is a problem, Rigathi Gachagua is a problem, Martha Karua is a problem. Everybody that is opposing you is a problem. Lakini wakikuja kuanza kukusupport, you start praising them. William Ruto, we are not fool, we are not ready for the blackmail. Saa hizi tumechanuka, tumeona mbele. You can go and lie to the people you have never lied to, but not us. Sisi tumeamua ni one term na hatubadilishi. Na mimi kwa page yangu, ujumbe yangu yote inakuanga ni one term. There is no any day you will see me supporting William Samoei Ruto. And in united opposition, we will stand. And I have always said, in united opposition, my best favorite candidate is Kalonzo Musyoka. If Kalonzo will not be given that chance, of course, my second best is Rigathi Gachagua. My third best is Eugene Wamalwa. My fourth best is Fred Matiang'i. And then my fifth best is the only woman, Martha Karua, the Iron Lady. But hawa wote tukiwaweka hapo, na mimi Raila arudi kwa upinzani saizi, Raila Odinga will be the easiest. He's not my best candidate. He is not my favorite. But sincerely speaking, Raila Odinga will be the easiest way kupeleka William Ruto nyumbani. Imagine Raila na kura zake, alafu Mulimo msupport. What will you see? William Ruto will see fireworks. Nimemaliza na nimeenda.